Hili la aina yake. Nilipoambiwa utafungua jengo la mkuu wa mkoa utaweka jiwe la msingi, nilijua ni kijengo jengo tu hivi. Nikasema mimi nitawekaje jiwe la msingi hivyo? Nikarushiwa mapicha nikasema kweli. Kwa hiyo nimefika, nimeshuhudia kazi nzuri mlioifanya. Na nataka niwaambie katika shughuli ya utawala bora, hii ndio kazi serikali yenu inafanya, kuboresha maeneo ambayo wananchi wanakwenda kuhudumiwa, ili wakiingia wajue kwamba wameingia pahali na wapate imani ya kuhudumiwa. Lakini hata wale wanaotoa huduma, ukimweka pahali pazuri panavutia na nini, anapata moyo zaidi wa kutoa huduma na anapata morali ya kazi. Kwa hiyo katika shughuli yetu ya utawala bora tunaendelea kuboresha majengo haya. Tunajenga majengo ya halmashauri, tunajenga majengo ya wakuu wa... Lakini zaidi ni kwamba ili haki nayo itoke vyema, hata majengo ya mahakama tumeanza kuyaboresha, kwa sababu utafiti unaonesha kwamba mwanadamu akifanya kazi kwenye mazingira mazuri, basi kama ni haki anakuwa ametulia, anatoa haki ipasavyo. Kama ni huduma ametulia, anatoa huduma ipasavyo. Na ndio maana tunatumia pesa nyingi sana kujenga majengo ya aina hii. Jengo hili limegharimu shilingi bilioni 6 mpaka sasa hivi. Mkuu wa mkoa anaweza kurudi akasema, mama, palibakia padogo tuongezee basi tumalize, lakini simwambie arudi, zimtoshe hizo hizo. Lakini ukichukua bilioni 6 tungezipeleka kwenye vituo vya afya vya kata, ni vingapi? Ni vituo 12, si ndio? 12. Lakini zote tumeziingiza hapa kwenye jengo moja, tukijua kwamba Mbeya ndiyo katikati, ndiyo makao makuu ya kanda za juu kusini. Na mkuu wa mkoa anajidai kweli, ananiambia wale wakuu wa mikoa wakija huku kutaka ushauri wanikute pahali pazuri sana, wajue mi kaka yao niko pahali pazuri nafanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tunayofanya ndugu zangu, na tutaendelea kujenga majengo ya aina hii katika mikoa mbalimbali, hasa yale maeneo ya makao makuu ya kanda tutaweka majengo ya aina hii. Mengine tutaweka majengo mazuri, lakini sio makubwa kiasi hichi. Kwa wana Mbeya, hongereni sana. Lakini leo asante vijana, toka nimefika asubuhi nilikuwa napokea ripoti tofauti tofauti za maendeleo. Kwa kweli serikali yenu tumekuwa tukipeleka pesa nyingi sana halmashauri ili zikatoe huduma kwa wananchi, ikatatue changamoto zinazowakabili wananchi. Lakini toka asubuhi nimefika napokea ripoti na nimekwenda kuona mradi wa maji, pesa karibu bilioni 3 na point, tangi zuri limejengwa, maji yanapatikana mpaka Mbalizi mjini huko kwenye maeneo ya mji maji yanapatikana. Kwa hiyo nimeridhika na utekelezaji wa ule mradi, lakini hospitali, lakini nimeridhika na ujenzi na nimeridhika pesa ilivyotumika. Na hapa pia na penyewe nimeridhika pesa ilivyotumika. Kwa hiyo hata kama kuna kaujanja ujanja mkuu wa mkoa akafanya, lakini nimeridhika jinsi pesa ilivyotumika. Kwa hiyo niwape pongezi sana Mbeya kwamba pesa inavyokuja mnaitumia vyema na mnatoa huduma kwa wananchi, na hivi ndivyo tunavyotakiwa kwenda. Nadhani mlinisikia niliwaambia, anayetaka kuniona rangi yangu achezee pesa ninayoishusha kwa wananchi. Lakini hata hivyo kuna wanaume walijaribu jaribu na wakaona rangi yangu halisi. Kwa hiyo mimi Mbeya sina maneno makubwa, niwaambie tu furaha yangu leo kuona jengo hili la mkuu wa mkoa. Nimeambiwa mtakuwa na ofisi 70 humo, lakini kutakuwa na mgahawa hapa hapa wa kupata chai wafanyakazi, na sio sasa kwenda kuzurura kwa kisingizio cha chai. Na hii ndiyo sasa itafanya wananchi wahudumiwe kwa vizuri zaidi. Hasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa kuweko hapa kuja kuniunga mkono na kazi hii. Niwapongeze sana madiwani. Madiwani nyinyi ndio wanasema ni custodian wa fedha zinazoshushwa huku chini. Kwa hiyo Sana mnapokaa kwenye vibunge vyenu vile, sababu mimi sisemi baraza la madiwani, naita bunge dogo. Nyinyi ni wabunge katika maeneo yenu, na pesa yote tunayoshusha nyinyi ndio dhamana. Kwa hiyo mhakikishe mnakaa kwenye vikao, mnajadili, mnakubaliana na fedha inakwenda pale mlipokubaliana, na sio tu kwenda, mnaisimamia. Lakini moja, madiwani, nataka hili nalo muondoke nalo, ile 10% ya halmashauri. Sasa hivi angalau ingie kwenye miradi ambayo tukija tuoneshwe, tuambiwe hii hapa ni 10% ya halmashauri, ile niletee na mimi, nigawie na mimi, nipe na mimi, halafu vijana hawarudishi, inakuwa haitoi sura nzuri, kwa sababu ile fedha tumekusudia ilete maendeleo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tukija mkituambia mradi kwa upande wetu ni huu hapa wa watu wenye ulemavu, huu hapa wa wanawake, huu hapa wa vijana, italeta sura nzuri zaidi. Na nilisema wakati, si wakati wa kampeni, lakini kuna kipindi nilikuwa ninasema kwamba kipimo chenu madiwani sasa ni miradi ya 10% ya halmashauri. Hicho itakuwa ndio kipimo chenu, na jinsi vijana wanavyorudisha, wanawake wanavyorudisha hiyo pesa. Kwa madiwani, pamoja na pongezi zangu kwa kazi nzuri mnayoifanya, hilo nalo ondokeni nalo. Nikija tena Mbeya, mniambie ule mradi uliotuambia ni huu hapa. Angalau nikiona mitatu, wanawake mmoja, vijana mmoja, wenye ulemavu mmoja, tasema Mbeya wa. Kwa hiyo hiyo ni assignment, ibebeni kaifanyieni kazi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, asanteni sana, tumekamilisha hili jambo. Nataka nipite CCM sasa hivi, ndio maana nimevaa kijani kijani kidogo, nikaongee na wana CCM kidogo, alafu tuendelee na shughuli nyingine. Asanteni sana, hongereni sana.
Jamani, makofi mengi kwa rais wetu.
Naam, ni Rais Samia Suluhu Hassan akimaliza kuongea na wananchi ambao wamefika hapa, ambao wamehudhuria hapa katika uwekaji wa jiwe la msingi hapa ofisi hizi za mkoa wa Mbeya, ambapo imeletwa historia kubwa sana. Watumishi wengi kwa wakati mmoja wote watakuwepo hapa, lakini uzuri wa jengo hili, zipo ofisi ndogo za wilaya vile vile. Kwa hiyo haina haja kwenda wilayani kama shida yako inaweza kavumilia kidogo na kuja hapa unapewa huduma hiyo nyingine, haina haja kufika tena wilayani nyingine. Lakini ofisi hizo za wilayani zipo na vile vile wametenga fedha katika maboresho ya ofisi mbalimbali, majengo takribani manne ya wilaya zilizopo hapa Mbeya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa jiji hili la Mbeya, imeweka kihistoria hiyo ya kipekee kabisa. Kubwa hapa, rais akiridhishwa na utekelezaji wa miradi hii, ule wa maji, lakini pale jengo la mama na mtoto na hili hapa, japo fedha ni nyingi zimetumika, amesema ameridhishwa kabisa na utekelezaji wake, lakini pamoja na miradi mbalimbali jinsi ambavyo imekamilika, kwa sababu Rais Samia mara nyingi alikuwa akisisitiza matumizi ya fedha hizo. Kwa hiyo bila shaka watekelezaji ama watendaji hao watakuwa makini sana katika utekelezaji wa miradi hiyo mbalimbali. Hii ni kongole kwa viongozi hawa ambao
Makao makuu yetu ya chama mkoa.
sawa sawa. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa kwa viongozi hao ambao wamehakikisha kwamba majengo haya ama miradi hiyo inakamilika, kwa sababu rais amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa ripoti mbalimbali hizo katika utendaji huo. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi. Ametoa neno hapa kwa madiwani wa hapa, akiwapa neno namna kuwa makini katika majadiliano yao katika bunge lao dogo hilo ama vikao vyao. Yeye ameita ni bunge dogo, lakini kusimamia miradi ile hususani Swala la asilimia 10 ile ya halmashauri wahakikishe kwamba sasa miradi ile ni ya kuonekana. Kama vijana wamefanya mradi fulani, basi wanafanya mradi fulani unaonekana kweli. Akija anasema ule ni mradi wa vijana kweli unaonekana. Lakini vile vile kama ni mradi wa kina mama basi uonekane vile vile, ama walemavu pia uonekane vile vile kwenye mradi huo. Sasa nataka nizungumze hapa na mtendaji mkuu wa TBA. TBA wao ndio wamehusika hapa katika ubunifu lakini na ujenzi hapa. Nizungumze na architect Daudi Kandoro. Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Pongezi hizi za uimara na jengo lilivyo na matumizi hayo ya fedha na kuridhishwa kwa rais, nyinyi mnalipokeaje TBA mkiwa ni wasimamizi ama na wajengaji wa majengo mbalimbali hususan hii haya ya serikali?
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuzindua. Uzinduzi unaonyesha kwamba jengo ni la kiwango, na niseme tu kwamba sisi tumefanya hii ni wajibu wetu, kwa sababu kwa mujibu wa wakala wa majengo sisi ni wasimamizi wakuu wa milki ya serikali, ofisi, nyumba za watumishi, na kuhakikisha kwamba watumishi wote wanakaa katika mazingira ambayo ni salama, lakini ya kuweza kuleta tija katika kutoa huduma.
Zamani kulikuwa na yale maboma ya mkoloni. TBA mnasema mpo tayari kabisa kubadilisha taswira hiyo na kuleta majengo mapya. Utayari wenu ni upi huo?
Utayari wetu ni mkubwa. Huu ni mfano mmoja, kwa sababu hapa sisi sio tu wajenzi, lakini pipi sisi tulishiriki katika kuhakikisha kwamba tunafanya ubunifu. Kwa hiyo ubunifu huu unaouona umeanzia ofisini makao makuu TBA, na jengo hili ujenzi wake tumefanya sisi. Lakini sio tu hivyo, utafahamu kwamba kuna mji wa serikali, ujenzi wa mji wa serikali awamu ya pili, ubunifu wa mji wa serikali jijini Dodoma tumeufanya sisi TBA, lakini pia tunashiriki katika ujenzi. Kwa hiyo TBA tunatimiza wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba watumishi wanapata ofisi ambazo ni sahihi, lakini pia makazi kwa watumishi wa umma.
Ukarabati ni kitu cha kawaida jengo panapokuwa na mchubuko wa nini, lakini uimara wenyewe ukoje kuhakikisha kwamba jengo hili pengine linaishi miaka mingi, serikali isije kupata hasara tena kujenga majengo mengine?
Uimara wa hapo umezingatiwa. Jambo la kwanza ambalo labda nipende kuwatoa wasiwasi ni kwamba upimaji wa udongo, uimara wa udongo hapa ulifanyika, na hiyo ilisaidia kuelewa ni aina gani ya msingi ambao unapaswa kufanyika hapa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni katika udhibiti wa ubora. Lakini sio tu hivyo, vifaa vyote unavyoviona vilivyotumika hapa ni vifaa ambavyo vimepita maabara. Zege ambalo limetumika hapa limepita maabara kupimwa na kuonekana kwamba linakidhi viwango. Tofali ambazo zimetumika vivyo hivyo. Kwa hiyo vifaa vyote ambavyo vimetumika hapa ni vifaa ambavyo vimepita maabara, vimepimwa na kuthibitishwa kwamba vimefikia ubora ambao unatakiwa.
Ukiacha mbali hili, mkurugenzi, tuambie kinachoendelea kule katika mji wa serikali, maana nanyi pia mna dhamana ya kule.
Mji wa serikali tumeshiriki katika kudesign kwa maana ya ubunifu wa ofisi za wizara zote 26, lakini pia kuna taasisi mbalimbali za serikali ambazo tumefanya ubunifu, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya mtandao, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa ujumla wizara zote tumefanya ubunifu na kuhakikisha kwamba ule ujenzi ambao unajengwa, kwa sababu tumebuni, kuna jengo moja ambalo tunajenga ofisi ya utumishi ambao sisi tunajenga, lakini kuna ofisi zingine sisi tunasimamia ujenzi. Kuna makandarasi mbalimbali, lakini sisi kama wasimamizi wakuu wa serikali tunasimamia kuona kwamba ujenzi unakwenda kama inavyopaswa.
Asante sana, hongereni sana TBA.
Asante, nashukuru.
Sawa sawa. TBA yao wabunifu, lakini na wajengaji na wasimamizi vile vile, kwa sababu yapo majengo mengine wao wamesimamia na yapo ambao wamejenga, lakini wapo kwenye hatua zile za mwanzo kabisa, kuanzia ngazi ya ushauri mpaka ukamilishaji wa majengo haya. Wamesema wapo tayari kabisa kuibadili nchi hii muda wowote, saa yoyote, kwa ajili ya watumishi, lakini vile na serikali na hata watu binafsi vile vile. Hii ndio TBA ambayo leo hii imepata kongole kubwa sana. Rais baada ya kuweka jiwe la msingi pale aliwasalimia na kuwapongeza ujenzi wa jengo hili kubwa na la kisasa na lenye uimara. Zaidi ya miaka 50 mbele jengo hili litaendelea kutumika. Asante sana kwa niaba wote ambao wamefanikisha matangazo haya, akiwepo director Chacha Sinda, Abdalla Nganzi kule upande wa mitandao, lakini Bwana Abduli ni kamera Nilikuwa naye, lakini bila kumsahau George Kasembe, akina Mbata na wengineo wengi. Tupo hapa kwenye ziara hii ya rais katika hii jiji la Mbeya, ambaye amesema atakuwepo hapa kwa siku 4 na atafunga yale maonyesho ya Nane Nane na kisha ndo ataaga wana Mbeya. Ni nini ambacho kinafuata? Tubaki hapa hapa TBC1 pamoja na TBC Radio. Mimi ni Halid Gangara, niarudishe matangazo haya Mikocheni, Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine.
Naam, asante sana Halid Ganga, na tumekupata vyema kabisa kutoka huko mkoani Mbeya. Lakini pia naweza kusema kongole kwa TBA ambao ni wabunifu, lakini pia amejenga ofisi hiyo ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Wanatumia ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini kwa sasa maendeleo ni mazuri, 90% na ya ujenzi huo inaleta taswira nzuri sana katika jiji la Mbeya. Kikamilika mambo yatakuwa mazuri kabisa. Takriban shilingi bilioni 6 zimetumika katika ujenzi huo na tayari tumeshashuhudia kuona Rais Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi katika ofisi hizo za mkuu wa mkoa wa Mbeya. TBC tunaendelea kukujuza kila hatua ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anapita katika ziara yake ya jiji la Mbeya. Mimi ni Florence Mavindi, endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.